Yanga inashusha chuma saa 6 kamili usiku wa leo. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wameweka wazi wanakwenda kushusha chuma mashine mpya saa 6 kamili usiku wa leo. Nikukumbushe muda mchache uliopita Simba wamemtangaza Jean Baleke, striker raia wa Kongomani, kuwa mchezaji wao mpya kuelekea mwisho wa msimu huu na misimu mingine inayofuata. Lakini Yanga ni kama vile sasa wanataka kuijibu Simba ama kuipa majibu Simba. Saa 6 kamili usiku wa leo wanakwenda kushusha chuma. Je, ni Luis Jose Miquissone kama ambavyo imekuwa ikitajwa, ama ni Bobosi Byaruhanga, ama ndiyo beki Mamadou Doumbia? Ni swala la kusubiri na kuona mashine ambayo inakwenda kutingisha nchi saa 6 kamili za usiku. Je, mwananchi uko tayari? Taarifa zimekuwa nyingi zikiwahusisha Luis Jose Miquissone, Bobosi Byaruhanga, lakini pia nyota Mamadou Doumbia. Nikukumbushe tu kwamba mpaka sasa Yanga wamefanikiwa kufanya ama kukamilisha usajili wa mastaa wawili kwenye dirisha hili dogo la usajili, wakianza na kiungo mzawa Mudathir Yahya Abbas kabla ya kuja kumsajili nyota wa kimataifa wa Zambia Kennedy Musonda ambaye alitambulishwa rasmi usiku wa siku ya Ijumaa. Mambo ni moto. Ikumbukwe kwamba dirisha dogo la usajili la wachezaji linatarajiwa kufungwa leo saa 6, saa 5 na dakika 59 usiku. Hivyo kila timu itakuwa tayari imekwisha kuweka wazi majina ya mastaa ambao wanakuja kujiunga nao kuelekea mwisho wa msimu huu na misimu inayofuata. Simba na Yanga, habari ya mjini usiku huu, hakuna kulala. Habari zote hapa hapa Sportika Online TV. Swala la kusubiri na kuona nani anakwenda kutambulishwa pale katika chama la wananchi Dar es Salaam Young Africans. Endelea kusubscribe na kulike content mbalimbali hapa hapa Sportika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, kama ambavyo nimekwambia subscribe, lakini pia kama tayari umekwisha kuwa sehemu ya familia hii, bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatoka.